Nikukaribishe, niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo rafiki yangu unayeendelea kufuatilia, tunalo fundisho linalosema wanaotaka kukupoteza kiroho wana mwonekano huu aina nne, ila haujawajua. Kuna watu wamejipanga kwa siri au kwa wazi. Maisha hapa duniani tunaweza kuona watu tukawafurahia, lakini kumbe wao hawatufurahii. Kimwili wanacheka, lakini rohoni wana roho zilizokunjamana na wana mpango mbaya juu ya maisha yako. Hiyo ni asilimia kubwa ya wanadamu, na kama haujajua, anza kuchunguza na anza kumsihi Roho Mtakatifu akufunulie juu ya watu ambao unataka wajue. Sasa utajuaje kwamba hawa watu wanataka kupoteza kiroho? Kwanza, wanakuwinda rohoni. Kwenye ndoto na maono yako, hauchoki kuwaona wakikufuatilia, hauchoki kuwaona wakikutafuta, hauchoki kuwaona wakikutendea vitendo vya kinyama au vitendo vibaya au vitendo vichafu. Lakini cha pili utakachokiona ni marafiki lakini wanafiki. Unaweza kushangaa, utasikia wanakusema kwa siri, au kwenye ulimwengu wa roho unaweza kuonesha kabisa wanakusengenya au wanakusema vibaya, au kwenye ulimwengu wa mwili kabisa unaweza kusikia au kushuhudia na unakuwa ni ukweli. Ukisikia watu wa hivyo ni marafiki wanafiki ambao wanakuwa wanalenga kukuharibu. Ni kama ndugu zake Yusufu, wanajifanya wanamchekea, wanamfurahia, lakini mwisho wa mwisho wanakuja kumuuza kwa vipande 30 kwa Potifa. Lakini tatu, una hofu kubwa ukiwa nao karibu. Hofu inaingia ndani. Hiyo huwa tunasema ni taarifa ya Roho Mtakatifu kutaka kukufunulia juu ya watu fulani, hususani kuwafunua. Unapokuwa karibu na mtu una hofu, una mashaka, huna amani. Na yule mtu huenda hamjatukanana, hamjagombana, hamjatofautiana. Basi Roho Mtakatifu anakuonya kwamba yule ana nguvu pinzani ambayo inakuwa haiko sawa. Kwa hiyo ukiachana na ile ya kumwogopa mtu kwa sababu ya status, labda kifedha yuko vizuri, labda ni celebrity, labda ana cheo, lakini kuna ile hali ambayo ni mtu umemzoea au ni mtu wa kawaida au ni mtu ambaye hutakiwi kuogopa, lakini unashangaa hofu inakuja ghafla. Ukiona mazingira ya hivyo, basi Roho Mtakatifu anakuonya juu ya huyo mtu amebeba roho isiyofaa inayoweza kukuharibu. Lakini nne na mwisho, wana kukatisha tamaa kiroho na kimaisha. Ulishawahi kuona unaongea na mtu lakini maneno yake makubwa ni kukatisha tamaa, mipango yake mikubwa ni kukatisha tamaa, iwe ni swala la kiroho, iwe ni swala la maisha ya kawaida, labda ya uchumi, ya mahusiano. Yeye ataweka vikwazo, vizuizi na anajua kutengeneza maneno, imradi mwisho wa mwisho ya kukatisha tamaa, ya kuvunje moyo na ya kufanye dhaifu. Ukishagundua watu wa namna hii, basi wao wametumwa na shetani na wamejipanga kukupoteza kiroho na kimwili ili usiweze kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Ukiwagundua, usiache kujitenga nao, usiache kuwaweka mbali. Soma kile kitabu cha Yeremia 15 mstari wa 19 mpaka 21, imeweka wazi kabisa kwamba wale watu ni lazima tujitenge nao, waturudie sisi, lakini sisi tusiwarudie. Na tukifanya hivyo ndivyo tutakavyoweza kukua ni kinywa cha Mungu na Mungu anaweza kusema na sisi zaidi. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Shalom.